Yes, ni kwa pamoja ni kwamba wote wameweza kukutana katika nchi ya Tanzania na ni katika jiji la Dar es Salaam. Victorien Adebayor akiwa amekuja kucheza katika mechi ya kufuzu AFCON, yani Tanzania versus Niger. Na leo Victorien Adebayor tukumbuke ameweza kuanza benchi. Hivyo basi, lakini usiku wa jana viongozi wa Simba walifika katika chumba alichokuwa amelala, yani katika hoteli ambao walifikia wachezaji wa Niger na kuweza kuzungumza naye mawili matatu, lakini kubwa likiwa ni suala la kuhakikisha huyo mwamba anatua katika klabu ya Simba katika majira haya ya usajili, na makubaliano inaonekana kabisa kwamba yamefikiwa. Hivyo Simba wameweza kuwakutanisha miamba wawili wanaotumia miguu ya kushoto ambao wakiwa kabisa ni left footer ambaye ni Luis Jose Miquissone na mwingine akiwa ni Victorien Adebayor. Hao wote wawili wa msimu uliopita Simba iliwawinda kweli kweli, lakini Luis Jose Miquissone ni msimu ambao aliuzwa, ila katika majira ya usajili wa dirisha dogo mwaka jana Simba ilikuwa ina tetesi za kuweza kumrejesha Luis Jose Miquissone, lakini haikufanikiwa. Na Victorien Adebayor alikuwa kwenye rada za Simba mwaka jana katika majira ya kiangazi kama haya, lakini haikuweza pia kumpata. Hivyo basi leo hii nakuletea update ambazo ni za ukweli kwamba huyo Victorien Adebayor kashasinya miaka 2, lakini pia Luis Jose Miquissone Konde Boy ameweza kusinya Msimbazi miaka 3, na kocha Oliveira Robertinho ameweza kubariki usajili huo na kusema kuwa hao ni vijana ambao wataweza kumsaidia kuziba nafasi za wachezaji ambao wataondoka. Niweze kukupa information kidogo za wachezaji ambao wanaweza kuwaga Simba katika majira haya ya kiangazi, akiwepo Habibu Haji Kyombo, Victorien Adebayor akiwa anaingia katika wakati huo, lakini pia ataweza kuaga mtu mwingine ambaye ni Israel Patrick Mwenda akiwa anakuja Duchu. Hiyo ndo Simba ambayo inafuata ya msimu ujao, itakuwa ni Simba ambayo ni ya moto, lakini pia kuna tetesi za kwamba huenda akaondoka nungunungu Jonas Gerald Mkude, lakini tufahamu mchezaji ambaye kashapewa kabisa mkono wa kwaheri ni mchezaji mmoja ambaye ni Augustine Okrah aka Okrah Magic kama alivyokuwa anafahamika kipindi anasakata kabumbu katika nchi ya Tanzania. Hii ni Perfect Media TZ, kikubwa zaidi ni wewe kusubscribe. Asante.